Tuna mambo mengi ya kuzungumzia kama tulivyoashiria, updates za kisiasa, kujua mambo muhimu ya kiulimwengu, kuwajua watu muhimu katika ulimwengu wetu, tamaduni, sanaa na michezo hatuwezi kuziacha.
Mm. Naam. Kabisa. Naam.
Nikiwa na jamaa zangu hapa,
Naam.
Suleiman, Hussein,
Naam, bana Tawakal.
tuna mambo gani ya kuzungumzia leo?
Ah, naona.
Tunaingia katika siasa kuzungumzia mambo muhimu ya kiulimwengu
Mm.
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 au kuashiria baadhi ya tunaziita shakhsia, watu muhimu,
Mm.
Mhm.
au tutaingia katika tamaduni, sanaa na michezo ambayo tunaipenda.
Mm.
Kabisa. Naam. Bana Tawakal, shukran kwa kutukaribisha kwanza kwenye studio.
Karibuni sana.
Asante. Naona Bwana Sule uko tayari kutupa moto moto.
Mimi
Matukio ndio ni mengi,
Ingawa
matukio ni mengi na Mbona Tawakal, kabla ya kuanza nimekumbuka kisa kimoja nilikuwa nikipita, nimekisikia na rafiki yangu sana anaitwa Bwana Alinsa.
lakini kusema kweli. Mm.
Bwana Alinsa,
Alinsa huyu jamani maarufu sana.
jina tu lenyewe hilo la ajabu.
Anasema kuna baadhi ya sauti ambazo zina athari yani kwa binadamu. Utafiti ulifanywa na utafiti ulifanywa UK, Uingereza.
Baadhi ya sauti.
Mm.
Wanasema kuna baadhi ya sauti mwanaume akisikia huwa inamwathiri kipindi amelala, anaamka.
Mm.
Alafu kuna sauti nyingine ambazo akisikia mwanaume haamki, kinyume.
Sasa ukisema sauti, mimi kwangu inakuja moja kwa moja sauti yani kwa maana sauti ya mtu au sauti ya vitu au sauti ya nini?
Anasema naam, aha, ndo utafiti huo sasa,
Mm. Au sauti ya mvua.
Yani
au sauti yangu wanasema wenyewe kuna aha, na wanazungumzia sound,
wanasema kuna voice afu kuna sound. Sasa hapo unazungumzia ipi?
Ah.
tunazungumzia sauti kwa maana ya sound, yani ikisikika mwanaume huwa usingizi wake tena unaruka, na
Okay.
Eh.
anasema inawezekana sauti nyingine ikasikika akalala mpaka chee, lakini mwanamke sauti hizo zikamshughulisha akakosa usingizi.
Eh.
Au watafiti basi,
Ni msemo, kitendawili, methali au ni nini?
na ni utafiti uliofanywa.
Eh.
Sasa wanasema mfano ni sauti ya mtoto anapolia usiku.
Eh.
Ukiwa na mtoto mchanga, mtoto huyo akaanza kulia usiku, mara nyingi kina baba hawaamki, anaweza akalala mpaka asubuhi.
Mm. Mm.
Ni tabia za kina baba au ni tabia labda kama ya Hussein?
La, wanasema sauti ile alivyoumbwa baba huwa mara nyingi haimuathiri kisaikolojia, lakini mama hawezi kulala.
Mm.
Mtoto akifanya tu kidogo, mama ameamka. Ndio maana utapata kuna siku umeamka asubuhi, mkeo anakuambia bana, mtoto amelia usiku kucha, unashangaa saa ngapi bana?
Saa ngapi?
Mimi sijasikia hata mara moja.
Kwa hiyo mambo yanaingia ni ya kisaikolojia au ni mambo ya moyo mgumu?
Na ni mambo ya maumbile, kwa sababu nakwambia kipindi kingine sauti mfano ikatokea nje ya nyumba, kuna aina ya sauti, mfano usiku ule ule kuna vitu vimegongana pale nje, unaambia mwanaume ni rahisi zaidi kuamka, anaamka mwanaume, lakini mwanamke wala hana habari.
Mm. Mm.
Wanasema kwa sababu mechanism ya defense kwa mwanaume hii alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu iko juu zaidi, yani yeye ni mlinzi kwa hali ile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ndo falsafa ya kuwa na maumbile
Kuna baadhi
Lakini
tofauti.
aha, naam,
sasa Sule, hapa kwenye bipi ya simu ambapo mara nyingi huwa inalia usiku, hususan tunakusudia simu ya mwanamume mwenyewe.
naam, naam, naam,
Simu yake usiku ina naona upande ule mwingine wanawake wanakuwa wanaamka mapema zaidi.
naam, hizo sauti zitakuwa zinawaathiri zaidi, maanake simu yako
Wako
Sasa
ikilia,
sensitive sana.
hiyo ni protection anafanya pia yeye ama ni
naam, itakuwa hizi sauti zinawaathiri sana, especially kama ni simu ya mumeo. Naam,
Sasa tukiingia katika masuala yetu, mi ningependelea tuzungumzie mambo ya kisiasa.
naam, naam,
Mm.
Na sasa hivi dunia yetu mambo mengi ya kisiasa yanazunguka sana katika Middle East.
mhm,
Yani kuna vitu vingi vya kuviangalia Middle East,
naam,
Mm.
na haswa katika jambo, katika issue hii iliyokuja mpya,
Mm.
mhm,
au jamaa wa HTS
HTS,
Mm.
ambao wanaongozwa na huyu jamaa anaitwa Abu Muhammad al-Julani.
naam,
Mm.
Kwa sasa hivi anajiita Ahmad Shara,
naam,
Mm.
ambaye amerudisha jina lake la kitambo.
mhm,
Mm.
Kiuhalisia, kwa baadhi ya watu ambao hawafuatilii siasa
mhm,
Mm.
na hasa siasa za upande ule
mhm,
Naam, naam.
Middle East pale, wanakuwa kidogo anawatatiza, ni nani, ametokea wapi, imekuwaje ghafla hivi ametokezea.
naam, mhm, naam,
Alifikaje fikaje hapa kwanza?
mhm,
Mm.
Kwa hiyo tuna mengi ya kuyazungumzia.
Mhm.
Sasa
Kabisa.
mimi mwenyewe hata ningependa kumjua vizuri.
Mhm.
Nishamsikia msikia, lakini huenda kuna mmoja wetu anaweza akawa anamjua zaidi au akawa amemfanyia research vizuri.
Mhm. Mhm. No.
Naam, nikichukua mkono kutoka kwako Bwana Tawakal, na kabla sijampelekea sijamrudishia nani Bwana Sule 411 katika taswira 411, nafikiri kwa topic uliyoileta itakuwa ni muhimu sana kweli.
Yeah.
Middle East saizi kuna mambo mengi yanatokea, na hususan kwetu Afrika si wengi wanaofuatilia, lakini wapo ambao wanafuatilia. Na unapotaja Middle East kwa sasa hivi, kwa hizi siku ambazo tunaziishi, yani tukiongelea leo kwa mfano Syria ni moja ya sehemu ambayo sasa tutasema ni kama inawaka kale kananika red kale, ile macho yote yako kule, ile wanasema ina raise eyebrows.
Macho yote yako kule. Yeah.
Mhm.
Watu walikuwa washughulike, lakini wanasema kuna nini kinaendelea huko Syria kwa muda huu. Umetaja nafikiri mmoja katika watu ambao ni actors wa hii film ya Syria inayoendelea, wale ambao ni ma-actor wanaofahamika zaidi, steering,
Tunasema ndo star sasa katika movie, yule ndo starring.
ile wanasema steering hafi. Sasa kuna steering hapa ambaye umemtaja mmoja wao na ni huyu bwana Julani.
No.
Labda mimi nikileta kwa historia fupi kwa dakika chache.
Mhm.
Al-Julani jina lake asli ambalo pia umelitaja ni Ahmad Shara, na ametokana na familia moja maarufu sana.
Mhm.
Yani jina lake la kuzaliwa ni Ahmad Shah.
Jina lake hasa ni Ahmad Shara, yeye amezaliwa
Naam.
Okay.
kama Ahmad Shara mpaka kuja kujiita Julani.
Okay.
Nafikiri yatakuja kufahamika zaidi kwa
Mhm.
Okay.
mfuatiliaji wa 411, ataelewa kwa nini
Naam.
Okay.
alikuja akaitwa Muhammad Julani. Na hapo ndo muhimu, kwa sababu mpaka kule kubadilika kwenyewe kwa jina lake
Okay, okay.
Mhm.
kunaonyesha ile hali ya harakati ilivyokuwa inakuja mpaka kwa nini aitwe Muhammad Julani, na baada ya kujiita Julani kulitokea nini.
Mhm.
Sasa hapa ndo mpenzi mtazamaji anatakiwa kuwa makini kabisa kwenye taswira
Sasa yani asitupoteze kabisa,
Mhm.
411.
asitupoteze kabisa.
Yeah.
Mhm.
Ahmad Shara ametokana na familia ambayo inaitwa Ashara, hii ambayo kwa Kiarabu inaanza na alif, lam, shin, re, ain.
Unatupeleka kwenye Kiarabu tena.
Rena ain, naam.
Aha.
Hii Shara ni jina, ni neno la Kiarabu
Mm.
Aha.
na ni familia kubwa sana ambayo imefahamika kwa muda mrefu ndani ya Syria.
Niseme kwa kwetu ni jina la koo lao sasa.
Jina la ukoo kabisa, yani ukoo wako wewe Tawakal vile ulivyo sasa, huu ndio ukoo wao Ashara, na ni ukoo mkubwa huko, umeenea mpaka maeneo ya Iraq.
Okay.
Yani tukiingia Middle East tukipata kuna Ashara ambao kwamba wako Iraq. Yani fil asas, kwanza baba yake ambaye kwamba anajulikana kama Hussein Ashara, yeye ni mmoja katika wale wasimamizi wa hizb kubwa iliyokuwa Iraq, ilikiitwa hizb, ilikuwa ikiitwa Hizbul Ba'th kwa
Okay.
Mhm.
Kiarabu, ambao tunaweza kusema Hizb Ba'th, yani
Mhm.
Yani ni kikundi
kundi ama
Chama.
au chama tuseme.
chama cha Ba'th.
Mhm.
Yeye ndio mmoja katika waanzilishi na viongozi wakubwa wa kile chama cha Ba'th.
Mhm. Mhm.
Huyu Hussein Ashara ambaye ndio baba yake nani? Ahmad Ashara. Yeye ni mmoja katika wakubwa wa hizi hizb ambazo zilianza. Kwa hivyo Shara, hii familia ya Shara ni familia kubwa Syria, na ni familia ambayo kwamba imekuwa na, wanasema iko na, tuseme effect ama tuseme
Okay.
Mhm.
Yani ina harakati au?
yani ina harakati kubwa sana Syria, na ina ile tunasema inacheza part kubwa sana katika siasa za Syria.
Naam.
Okay.
Hapo kwa sababu nikikukata Sheikh, naam.
Nataka kutoa mfano kabla Sheikh Suleiman nimpe, nikutolee mfano kwa nini inacheza part kubwa katika siasa za Syria.
Mm. Mhm.
Mmoja katika wale ambao kwamba ni foreign ministers
Mhm.
Yeah.
waliokuwa katika zama za Bashar al-Assad,
Naam.
Bashari ambaye ni mtoto.
katika serikali ya Bashar, ambaye la Bashar si mtoto.
Naam.
Yani namaanisha kuna Hafiz ambaye alikuwa
Bashar
Asad na Bashar basi.
baba, alafu kuna huyu aliyezuiliwa.
Bashar mwenyewe aliyezuiwa juzi, ambaye sasa ametoroka mpaka yuko Moscow.
Naam.
Okay.
Huyu Bashar al-Assad katika uongozi wake ambao kabla haujatoka alikuwa na foreign minister ambaye alikuwa ni minister muhimu sana.
Okay.
Huyu foreign alikuwa akiitwa Farouk Ashara.
Mhm.
Faruq.
Yani yeye pia ni mmoja katika waliotokana na
Familia ile.
Na hii familia ya kina Ahmad ambaye anajulikana kama Julani
familia hii hii ya Shara.
Mhm.
Kwa hivyo Ahmad Shara alibadilika vipi mpaka anakuja kuwa Muhammad al-Julani na matukio yaliyotukia?
Abu Muhammad.
Mhm.
Acha nimwachishe Sule kwanza apunguze stress.
Mhm. Mi hata sitaki kupunguza stress. Umetaja hizbu ama chama cha Baath. Nikataka kusema kwamba hii ni chama muhimu sana. Kwa nini? Ina duri kubwa katika siasa za nchi mbili. Nchi mbili asasi ambao ni nchi ya Iraki na nchi ya Suria. Ukiangalia mpaka kiongozi aliyeondolewa na Marekani wa Iraq ambaye ni Saddam Hussein, pia alikuwa ni mwanachama wa chama cha Baath,
Cha al-Ba'th kabisa kabisa.
Baath.
na Hafiz al-Assad pia alikuwa ni mwanachama wa chama cha nini
Cha Asad.
Hafidh, yani kwa maana Babake na Bashar al-Assad.
cha Baath, baba yake sasa Babake Bashar, na yeye pia alikuwa ni mwanachama wa Baath. Kwa hivyo Baath ilikuwa ni fikra ambayo ilitawala kwa muda mrefu sana maeneo ya Iraki na maeneo ya Syria.
Syria.
Kwa hivyo Hussein anapoashiria kwamba Baath na baba yake Ahmad alikuwa pia ni mwanachama wa chama hii, inamaanisha kwamba yeye na uongozi hawakuwa ni mbali sana.
Okay.
Kwa hivyo ni jambo muhimu mtu akitaka kujifunza jifunze. Yani ni kama chama tawala kwetu Kenya, ukitaka kuangalia chama cha KANU ama cha TANU kipindi kile Tanzania ikaja ikawa CCM na nini, yani ni vile vyama asasi ambavyo vilikuwa na utawala mkubwa sana katika nchi hizi mbili.
Ulikuwa na utawala mkubwa.
Naam, Ahmad al-Julani ana majina mengi sana. Al-Julani Muhammad, Abu Muhammad al-Julani. Na ukirudi nyuma pale mwanzoni mwa vita ambapo watu wengi pia hawajapata jina hili, lakini mimi katika mwanzoni mwa vita hivi vya Suria 2011, ukija utapata ni mara moja ametajwa katika interview moja ulifanya na Al Jazeera, lakini ametumia jina la Muhammad al-Kurdi.
Mwanzoni mwa vita gani? Aha. Afu kama kitambo alikuwa anapiga kilemba vile, ndo huyo huyo au wamemtoa kopi?
Yani naam, ndio huyo ni yeye.
Aha.
Sasa huyu jina lake la kwanza ni Muhammad Abu Muhammad al-Kurdi. Ukija kuangalia kwanza akitokea katika vyombo vya habari,
Anaanza Muhammad Abu Muhammad.
al-Kurdi, Abu Muhammad al-Kurdi,
Ni Muhammad Abu Muhammad au Abu Muhammad al-Kurdi.
Abu Muhammad al-Kurdi ambayo ameitumia.
Aha.
Sasa Julani anaitwa Abu Muhammad al-Julani, si Muhammad al-Julani.
Aha.
Abu Muhammad mpaka akaja sasa hivi ni Ahmad Shar. Lakini ukiangalia asasi kabisa, nafikiri tutawekea watazamaji kipande hiki cha interview waliofanya na Al Jazeera, na Al Jazeera wameweka kabisa kipindi hicho akiwa 2011 mwanzoni vita vikianza pale.
Umesema ni 2011.
Hapa alikuwa ni mwanachama wa Daesh ama ISIS, na akiitwa
ISIS.
Hapa kwenye hii video sasa yeye ni anazungumza kama mwanachama wa ISIS.
naam. Sasa ni picha yake imewekwa tu katika nini mazungumzo yao na nini, lakini picha yake imewekwa akiitwa nani? Abu Muhammad al-Kurdi.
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 Hii ni swala ambalo limezua utata Suria, manake watu wengi hawajui sasa uhakika wake ni Abu Muhammad al-Kurdi kwamba ni Mkurdi ama ni Ahmad al-Shar ambaye anatokana na familia hii ya Shar.
Yashar.
Na Wakurdi ni wenyewe wanatoka wapi? Uturuki?
Na Wakurdi wako maeneo mengi sasa, ukiangalia mpaka wa Uturuki, wako Suria, wako Uturuki, wako Iraki na wako Irani. Wao wako maeneo ya mpakani sana.
Kuna Wakurdi wa Iraki, kuna Wakurdi wa Syria, kuna Wakurdi wa Irani na kuna Wakurdi wa
Naam, wa Syria, naam. Naam. Wa Kituruki pia.
Wa Kituruki.
Kituruki.
Aha.
Aha.
Sasa yeye mwanzo alipoona katika interview hii ametumia jina la Abu Muhammad al-Kurdi. Kipindi hicho alikuwa ni mwanachama wa nini? Wa ISIS ama Daesh. Na yeye amekwenda amepigana Iraq. Alipigana Iraq na aliwahi kushikwa na wanajeshi wa Marekani akatiwa ndani kwa miaka 5.
Na alikuwa ni mwanachama na kiongozi au alikuwa ni mwanachama tu?
Kipindi hicho alikuwa ni mwanachama, lakini ukiangalia mtu ambaye anafikia kufanyiwa interview basi si mwanachama wa kawaida.
Kwa maana ana level fulani pale katika.
Ana level fulani.
Nilo ako na usemi, ana kitu akiongea anasikizwa.
Ndio maana ana usemi na aha. Ndio maana na alikuwa akiwa Suri, lakini akiwa katika mapigano nchini Iraq alikuwa chini ya Al-Qaeda ambaye alikuwa chini ya uongozi wa Al-Zarqawi ambaye ndo alikuwa kiongozi wa Al-Qaeda kipindi hiki na alikuwa ni chini yake.
Aha.
Hata ukiangalia baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wamepatiwa majukumu ni kwamba aende akaanzisha mrengo wa Al-Qaeda nchini Iraq, nchini Suria, samahani.
Yani nchini Syria na
Naam. Sasa alipoingia nchini Suria ndo ameanza kutumia jina la Abu Muhammad al-Julani kwanza, yani ikinasibiana na mtu aliyezaliwa katika eneo la Al-Julani ama Golan Heights.
Al-Jawlani. Ambapo wanapaita ni Golan Heights.
Aha.
Golan Heights.
Naam.
Golan Heights ni Kiingereza, lakini kwa Kiarabu hainaga, hawana ga, wana ja.
Naam. Kiarabu. Naam, wanatumia ja
Yani
Kwa hiyo ndo Jaulani.
Julani.
inabidi kwetu hata si Waswahili si kwa Kiswahili tutafute jina sasa.
Naam.
Kama Kiingereza wameita Golan Heights, sijui Kiswahili tuite Golani.
Naam.
Sule unaonaje? Tuite Golani, tuite eneo la Golan.
Golani tunaweza ita Jolani kwa sababu sisi hatuna tatizo, sisi
Wengine wanaita Jolan.
Tunaita tu milima ya Golani.
tuna J. Milima ya Golani, naam.
Milima ya Golan. Wenyewe wanasema, nasikia wanasema kwamba ni eneo ambalo liko chini ya limenyakuliwa tutasema na Wazayuni.
Naam.
Naam, liko.
Yani liko Syria ndio, lakini Wazayuni wako katika harakati ya kulifanya nini?
Naam.
Ya kulifanya kuwa lao.
Na walikuwa wameshachukua kipande kipindi kile cha baba yake Assad walipopigana vita vya siku 7 vinaitwa.
Aha.
Hafez al-Assad, vita vile vilipomalizika walikuwa wamechukua sehemu katika eneo la Jolan ama Golan Heights ama Al-Jaulan. Na baada ya Bashar Assad kuanguka wameongeza vipande.
Aha. Si kwa sababu nafasi imepatikana sasa hivi.
Wanakuambia sasa hivi
Hakuna space tena.
Israeli wanamiliki takriban kilomita 400 mraba ndani ya Syria, ambapo wanasema wamefika takriban ni kilomita 30 tu karibu kufika mji mkuu wa Damesh kama Damascus.
Ndani ya Syria. Ila jamaa wana tamaa sana.
Naam.
Tamaa.
Yaani kwa maana kuna muda fulani unataka hata uwatetee bwana. Walipewa makazi pale Palestina. Unaweza kusema hawakupewa makazi ni kwao. Lakini bado wana tamaa sana, yani unashindwa hata kuwatetea. Yaani kuna muda unataka kama kuwatetea hivi kama wanavyoitwa ni vipenzi wa Mungu, wanaitwaje hivi?
Naam, naam, tuwaite ni vipenzi wa Mungu.
Vipenzi wa Mungu sijui kujihusisha na mambo ya dini. Lakini kuna muda kabisa unaona wanavuka mipaka, yani hata unashindwa kuwatetea.
Ardhi sio na mtu ni yetu, sio?
Sasa sasa tukirudi kwa mfano kwa harakati zilivyoanza za majuzi hapa za Abu Muhammad al-Julani, umeona yalivyotokea tu mapinduzi pap, akasepa nani Bashar, jamaa wakati ya mguu wakaanza kupiga Waisraeli hao, wakaanza kupiga miundombinu ya kijeshi ya Syria.
Al-Julani. Naam. Ya Syria ya kijeshi na
Naam.
Ukuja kujiuliza hawa jamaa wana kichwa gani? Lakini kabla ya kwenda huko, ulikuwa unamalizia sijui point yako ya kuhusiana na
Naam.
Al-Julani.
Na Sule ameileta vizuri sana katika kueleza muungano wake na Al-Qaeda ulikuwa vipi kabla ya kuja kuvunja, kwa sababu nafikiri ndani ya mwaka, si nafikiri, yani katika mwaka 2016 17 ndio mwaka ambao kwamba yeye alifanya nini?
huyu Ahmad.
Alianza kujitenga na hii haraka ya Al-Qaeda na kuanza kutengeneza kundi ambalo kwamba sasa ilikuwa ni kundi linalolenga kupigana na ile, walikuwa na timing ya kufanya nini?
Alitengana.
Ya kupigana na uongozi uliokuwa ile time wa Bashar al-Assad, na walitaka kuungoa.
Okay.
Kwa hivyo ndo wakatengeneza kundi ambalo kwamba ni maarufu sasa la HTS au Hay'at At-Tahrir al-Sham, yani
Tahriri Sham.
Bado lilikuwa yani ni wamechukua kutoka katika Kiarabu pia.
kundi amechukua tu kutoka, yani inachokusudia Hay'at Tahrir al-Sham, yani kwamba ni hay'a, ni kundi lililotengenezwa kwa ajili ya kuikomboa Sham, yani kuirudisha kwa huru kwa fikra yao.
Na kipindi hicho walikuwa ngome yao wametia pande gani yani?
Na kipindi hicho walikuwa katika eneo la Idlib.
Idlib.
Idlib ndo wameketi sana, walifika mpaka kuanzisha utawala katika eneo la Idlib, na wametawala kwa muda mrefu eneo hilo. Ukiangalia Abu Muhammad al-Julani ama Ahmad al-Shar, kila katika muda huu mfupi ambao amejulikana katika media, tumeona picha zake akiwa na vilemba na nini na ndevu, tumeona picha
Yani
Kila jina lake linavyobadilika pia anabadilisha kofia.
kana yeye pia anabadilika muonekano wake.
Tena kwa sasa nimeona interview yake, so interview, alikuwa na interview na waandishi wa habari,
Na waandishi wa habari ya.
Naam.
kama sio jana nimeiona.
Naam. Naam.
Hata
Amekula suti, amekula tai, kasema hapa mwisho.
Naam, yeye alipokuwa na
Kwanza ukiachilia mbali, yani nani mdhamini wao?
Kabla kufika katika mdhamini, navyozungumzia kwamba anavyobadilisha uonekano wake wa nje, pia fikra zake pia zinabadilika. Maanake mara ya kwanza alikuwa ni mtu shadidi sana, alikuwa ni Daesh.
Alikuwa
Daesh ni watu shadidi.
na iko kitu nimekiona katika interview yake, ilikuwa nadhani na BBC.
Naam.
Katika interview yake wameongelea Ikulu pale kwa Bashar.
Naam.
Kwanza akapigwa swali akaambiwa, ndio ilikuwa swali la kwanza. Akaambiwa naona tumekuja kufanya interview hapa Ikulu. Inaonekana unaenda kuwa rais wa Syria. Akajibu pale, kuna namna kalikwepa swali, lakini anaashiria kwamba kiongozi wa nchi ya Syria atakuwa katika mikono ya Wasiria wenyewe, yani wenyewe ndo watafanya uamuzi.
Ya wananchi wenyewe.
Na nikirudi katika point ya kwamba anazidi kubadilika, alikuwa na msimamo ambao ni wa ki ISIS. Akaulizwa kuna mambo mengi sana umeahidi, kwa maana utapiga kazi na makundi tofauti, yani bila ubaguzi. Akasema yep. Sasa akaulizwa kama itakuwa hivyo, yani kwa maana swala la wanawake kuwa huru, Wanawake shule. Akajibu kule tulipokuwa tumetia ngome kule tulikuwa na vyuo vikuu na 60% ni wanawake. Akaambiwa vipi kuhusu mvinyo, kupiga vitu?
Naam.
Hiyo hakujibu, akasema kwa sababu tutaunda kamati ambayo ndo itasimamia mambo ya sheria, katiba, sijui bunge, hiyo ndo tutaiachia.
Tengeza itaandaa katiba.
Sasa nikajiuliza mwanangu huyo alikuwa na msimamo wake mkali ule wa kindevu ndevu, anajipiga kilemba. Yani kwa maana angekuwa na zile nguo za kipindi kile angesema
Haturuhusu.
aturuhusu, lakini kutokana
Hatungeruhusu. Yani kana kwamba misimamo ili, yani zile stance zake zinabadilika. Kuna wakati ana misimamo ya pande fulani, kuna wakati misimamo inabadilika.
yani kuna muda anakuwa kisekula, kuna muda anaingia kama kidini. Sasa kuna mapigo tutakuja kuyaona mengine hapo mbele inaonekana.
Labda tu niseme nikicomment ama nikiongezea kwenye nani yako, mazungumzo yako, ni kwamba katika system ambayo yeye hivi anavyosema Sheikh Sule kwamba amekuwa akibadilika kimuonekano, mara amevaa kilemba cheupe, mara leo kofia, mara ameingia kwenye suti isiyokuwa na tai, alafu mwisho
Suti na tai.
Suti na tai.
mpaka amekuwa na suti na tai. Yani anakuja kubadilika na kuja kuweka msimamo fulani. Hata ukiangalia kwenye interview yake ya mwisho akiwa hiyo ulioitaja, nafikiri katika mambo alisema kwamba sisi kama haraka ya uongozi wa Syria saizi kama HTS, tupo tunacheza ile wanasema kama midi. Yani sisi tunataka tulete muungano baina ya hizi nani world nani zote, world energy zote.
Yani anapiga pale mido, anapiga na miguu yote.
Kwa mfano huku kuna, kwa mfano Muisraeli anataka kuleta vita, anamwambia wewe njoo tukae chini. Yani sisi tuwe sababu ya Muisraeli na Mturki na Mwamerika na wengine wote kuja kufanya nini? Kukaa kwenye meza moja. Tusiwe ni sababu ya wao kupigana. Yani anasema mimi sasa nakuja kuleta fikra mpya ya kuzivuta hizi nguvu zote zije kukaa pamoja kwa ajili ya kutengeneza kuliko kuharibu.
Yeah.
Nafikiri ni katika majibu yake aliyoyatoa alipoulizwa malengo yenu hasa ama msimamo wako dhidi ya hizi nguvu zinazozunguka Syria na kupigana ndani ya Syria ni yapi? Anasema sisi tunataka tuwe kama ile wanasema halakatul wasl, kiunganisho cha hizi nguvu zote. Isiwe huyu anampiga huyu wala huyu, lakini iwe ni kwa sababu ya kuiamsha Syria na kuirudisha tena kawaida.
Yeah.
Lakini ni kweli kwamba ndo lengo ama si lengo, nafikiri mtazamaji mwenyewe mambo yenyewe yatajieleza. Anasema time will tell.
Yani kwa maana tusubiri hapo mbele itakuwa.
Lakini pia niongeze kuna kitu kimoja.
Yeah.
Al-Julani, tukirudia Al-Julani kwa sababu tunamzungumzia kwa sababu yeye ndo katika marzi ya hili tukio.
Na akikusikia sasa hivi anakutia ngumi, maana sasa hivi anataka aitwe Ahmad.
Sasa hii ni Ahmad al-Shara ambaye kwamba ni Ahmad al-Shara.
Ahmad Shara.
Kwa nini namtaja Julani? Nakupa sababu, kwa sababu baba yake ambaye ni Hussein al-Shara, yeye ni mmoja katika watu ambao walikuwa viungo nani wanaoishi ndani ya nchi ya Saudia.
Hussein.
Nafikiri hata kuzaliwa kwa Julani, pamoja na kwamba ndio ni mzao wa Syria na ameishi na anatokea Syria, lakini amekuwa na athari za mafungamano na Saudia kupitia kwa baba yake. Sababu baba yake alikuwa miongoni mwa nafikiri wamiliki wa hizi nani mashirika ya mafuta ndani ya Saudia. Yani alikuwa ni mtu ako na
Yani kwa maana wakuwa wanyonge kiivo.
kwanza yupo Saudia, alafu pili si kwamba yupo Saudia tu, yupo Saudia na anamiliki hazina za mafuta.
Alikuwa au unazungumzia yupo mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi sijui, lakini najua kwamba alikuwa kwenye hiyo
Yani kipindi hicho akizaliwa Ahmad Shar Riyadh.
kipindi anazaliwa Ahmad Shara, tayari baba yake ni mtu mkubwa na yupo Saudia na nani. Kwa hivyo tayari kumbuka ako na athari za kutoka pia nchini Saudia lazima kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo kisiasa inamuweka kama mtu ambaye kwamba amelelewa sio tu Syria peke yake, lakini amelelewa katika mazingira haya yote.
Sasa ukiangalia katika endelea.
Na pia wanasema kwamba akiwa Syria, yeye akiwa mwanafunzi nafikiri alisomea wanasema alipo graduate, lakini graduation yake haijakuwa confirmed, lakini ni mwanafunzi wa journalism. Ni mmoja katika wanafunzi walio graduate kama journalist akiwa ndani ya nani ya Syria ya Damascus wakati huo.
Okay.
Kwa hivyo kulikuwa na mafungamano ya moja kwa moja na baba yake mpaka yeye kuja kufikia kuwa shakhsia ambayo kwamba inaweza ikaanzisha kitu na kusikizwa. Si bure kwamba leo ameweza kufika kuchukua kundi zima la HTS kuwa kama kiongozi.
Yani hatusemi ni from nowhere. Yani kwa maana kuna mizizi.
Si from nowhere. Kuna sababu. Ni mtu mzito.
Okay.
Unapomwona Ahmed al-Shar ama Julani, wengi katika wataalamu wanasema ako na personality, yani shakhsia yake ni wanaita charismatic, Yani charismatic ni vipi?
Charismatic.
Kuna mtu ukiwa naye ama mkiwa sehemu lazima anaathiri.
Yani charismatic ina kismati.
Ushakuta kuna haina kismati jamaa kwa ibara hizo.
Endelea.
Yani akiwa katika eneo lazima aathiri. Uzungumzaji wake, kufanya nini? Yani anapozungumza watu wanamsikiliza. Yani ana hiyo shakhsia yani.
Yani ni mafunzo maalumu au ni
Na hiyo sana sana huwa ni watu wenyewe, viongozi wengi ukiwaona wako na nini ya aina hii, wana personality ya aina hii.
yani ya kuzaliwa?
Wengi wa kuzaliwa na nini, utampata mtu akisema kitu na nini. Mara nyingi we unaweza kutoka, kuna kisa kimeandikwa cha jamaa Misri.
Mm. Mm.
Alitaka kuanzisha revolution hivi, anasema tumeteswa, tumechoka na nini.
Mm. Mm.
Naam. Akazungumza na majirani zake na nini, akamwambia jamaa, tutokeni kesho twendeni tukaandamane.
Mm.
Na baada ya kuzungumza tu akasema ndio,
Nendeni tukakiwashe.
Mm.
tukakiwashe bana, tumekusikia na nini. Sasa yeye asubuhi akawa anatangaza kwamba kesho serikali mtakiona, nakuja na timu mpaka mtashangaa nyinyi wenyewe.
Tunakiwasha. Mm. Mm.
Sasa alipotoka kesho yake akajikuta yuko mwenyewe tu pale uwanjani. Akakung'utwa vizuri akarudi. Sasa kuna ibara muhimu sana Wamisri wanatumia, wanasema mafish faida ghatini ya Sofia kwa Kiarabu. Yani hakuna faida nifunike ewe Sofia. Yani aliporudi kwa kile kichapo akamwambia mkewe, hakuna faida ya mambo haya, nifunike nilale zangu kama walivyolala wenzangu.
Mm.
Sasa ukimwangalia Julani ni mtu ambaye ni kinyume cha hivyo.
Mm.
Yani anaathiri. Hata ukimwona katika interview anavyofanya mambo ambayo anazungumza, jinsi gani anavyojibu maswali na nini.
Nimeziona mimi mwenyewe ameniathiri, sije nikaingia mkenge.
Naam.
Na pia
Naam.
sikuingia mkenge, nafikiri ni hali ya kwamba ni mawimbi unajua yanakwenda.
Mhm.
Eh.
Na hapa nafikiri kuna kitu tusikisahau.
Mm.
Tawakal na brother Suleiman.
Mm.
Mm.
Huyu Julani ambaye tunamzungumza, ambaye mpaka sasa hivi yuko hapo juu.
Mm.
Mm.
Yaani amejitahidi mpaka amefika mpaka hiyo, nafikiri hiyo video ulikuwa unakusudia ya interview ilikuwa inafanyika ndani ya kasri ya nani?
Mm. Ya
Ya Bashar.
Ya Bashar mwenyewe.
rais aliyepita
Aliondoka.
Sio rais. Wewe leo hii piga hesabu za rais wako anapoishi, wewe ung'ang'ane mpaka ufike ukakae pale ufanyie interview pale, unafikiri inamaanisha nini?
Mm. Mm.
Huyu Julani ambaye tunamzungumzia, nafikiri nukta yangu nikirudi.
mm.
Kabla ya yeye kufika hapo, kumbuka ni mtu ambaye alikuwa kumewekwa takriban kiwango cha dola milioni ngapi?
Mm. 10
Dola milioni 10.
kupata kichwa chake.
Mm.
Hebu ifikirie hiyo pesa Sule.
Mhm.
Pesa ndefu.
Ilikuwa ndefu
Pesa nyingi.
Na dola milioni 10 kama
ingawa ameiondoa.
Wameiondoa.
nini?
Mm.
Dola milioni 10 kabla haijaondolewa, dola milioni 10 kama zawadi ya yule ambaye kwamba atafanya nini?
Atasema huyu jamaa yuko wapi?
Atampata.
Atatoa, ataja mshika bado.
Mm.
Ametoa habari kwamba oya, Julani huyu hapa. Tumempata.
Yuko ndichi hapa.
Ndio huyu hapa, mnamtaka? Njooni nipeni changu mchukue.
Mm.
Unaona milioni ngapi?
10.
Milioni dola
Milioni 10 zilitolewa kwa ajili,
Na ni dola hizo, si shilingi.
milioni mm.
na ni dola, si shilingi zetu bana za Kenya, Tanzania.
Mm. Mm.
Ukishanunua magunia mawili ya
Ukishasema ni ya Uganda ndo kabisa, yani ni pesa nyingi ajabu.
Uganda inabidi tutafute lori 5.
Naam.
Dola milioni 10 zimewekwa kama zawadi ya atakayetaja utajwa alipokuwepo.
Mm.
Lakini muda si mrefu naona wenzetu pia waliyaona yale ambayo sisi tunayaona. Naona kama kile kilemba kilichokuwepo cha kinachoelekea zama za Bin Laden kwanza kimeondoka.
Mm.
Ni mtu wa kuchana nywele, mtu simple na nini, kawaida, normal.
Mm.
Alafu akakaa kidogo anaona lakini kama anavaa kama sisi pia, japo kidogo hajakaa, lakini kama ana koti na nini rasmi.
Sasa ili picha la Kihindi tunaochezewa,
Mm.
Mpaka anakuja kuvaa tai, jamaa wanasema bana, hiyo hata atakayemjua haina atuweki tena ile zawadi ya milioni.
nachotaka kusema ni kwamba hilo picha la Kihindi ambalo tunachezewa, unasema jamaa wakamuona na kilemba, so kwamba wenyewe ndo wadhamini wa iko kitu, maana dunia inaendeshwa na hawa jamaa pamoja.
Mhm. Yeah. Mhm.
Inawezekana hatujui kwamba wenyewe ndo wadhamini nyuma ya pazia, lakini ukifuatilia mambo mengi wenyewe ndo wanaendesha.
Mhm. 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 Mhm.
Ukija ukiangalia ISIS, ukiangalia baadhi ya makundi ambayo yanafanya uasi katika baadhi ya nchi, unakuja kukuta ima nyuma yake yupo Mwamerika wakishirikiana na mtoto wake Israeli.
No. Mhm. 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 Mhm.
Unakuja unamkuta Mwingereza, Mfaransa.
Mhm.
Sasa
Nafikiri basi na kuzingatia sana kwenye swala la udhamini ni kwamba hatman kuna wahusika wengi sana katika vita vya Syria ambao kwamba wako nyuma kama wafadhili.
mm,
Hata hii haraka ya juzi tu iliyofanyika ya HTS ya kupindua serikali peke yake, nafikiri wa mwisho kabisa kuingia kwenye kusaidia mfadhili mkubwa alikuwa ni nani?
mm, mm,
Uturuki.
Alikuwa ni Uturuki, ambaye aliingia sasa kusema kwamba sisi tuko pamoja na hawa Kuondoa nani?
Mm.
Kumuondoa Bashar al-Assad, lakini sababu na nini nafikiri hizo zitajieleza zenyewe.
Na hapo katika ufadhili ni swala zuri sana, lakini kwa kuwa liashiria pia swala la milioni 10 dola inaonyesha kitu yani, kwa sababu hapa tuko katika taswira 411, yani mtu pia aweze kujiuliza baadhi ya mambo. Pale ambapo Marekani ilipotoa dola milioni 10 ilikuwa inamtuhumu ya kwamba huyu jamaa ni gaidi, anaua kinyama na ameshaua watu wengi, hafai tena kuwa hai.
Alikuwa ni gaidi kipindi hicho.
Huyu jamaa inabidi tumfanyeje? Tumwangamize kabisa, sio?
Muondoe.
Ikiwa huyu jamaa imethubutika ya kwamba alikuwa ni gaidi kiasi hicho, leo inakuwaje Marekani wanakwenda kuzungumza naye na wanasema bana, basi
Yep. Yaani kwa maana ashakuwa rafiki yao.
ameshakuwa rafiki yao, yani tumeshakusamehea dhambi zako zote zilizopita.
Kwa kipi alichokifanya yani? Yaani kwa maana inawezekana kwamba adui mwingine wa Marekani alikuwa ni Bashar al-Assad.
Na
Kwa hiyo adui wa adui yako ni rafiki yako.
ni rafiki yako. Naam.
Kwa hiyo baada ya kumuondoa Bashar ambao ni adui yao, ambao anaziba baadhi ya mambo yao, kwa maana huyu jamaa anakuwa rafiki yao.
Naam. Aha. Inabidi watu wajiulize ni lini mtu anakuwa gaidi na lini mtu anahesabiwa kwamba si gaidi.
Na
Je, ni kwa matendo ama ni
Yaani kitu gani kinapima hivi?
ni kwa vipimo gani?
kwa vipimo gani ambavyo, manake hapa wenyewe wanasema ni unduma kuwili ushaonekana, sio? Manake huyu mmeshampima, mmesema kwa kilo hizi.
Hata ukitumia huo msemo ni wa kizamani sana.
Naam.
Tunasema tu ni unafiki.
Unafiki, sio?
Huyo unaficha ficha sana.
Aha.
Unafiki.
Sio umeipatia nani, Tawakal umeipatia swala hilo.
Aha.
Manake ndo ulodhihiri. Tukija katika swala la ufadhili, ukiangalia HTS ama SDF ama SNA ambazo hivi ni vikundi ambavyo vilikuwa vinapigana dhidi ya Assad na Madaesh ukiweka na Al-Qaeda ambao walikuwepo pia. Al-Qaeda ni wazi, Hillary Clinton alishasema ya kwamba sisi ndo tulitengeza Al-Qaeda, sisi ndo tuliwatengeza, sisi ndo tuliwawezesha na sisi ndo tulifanya kila kitu. Nafikiri video iko, jamaa wanaweza kuchezewa pia.
So if you think if we walked away from this, didn't give them money today, it would be worse for us from a security standpoint.
I do. I do. We're building a relationship that just did not exist. I said in our last trip when you were with me that we had a huge trust deficit, in part because the United States had, to be fair, we had helped to create the problem we're now fighting.
How?
Because when the Soviet Union invaded Afghanistan, we had this brilliant idea that we were going to come to Pakistan and create a force of mujahideen, equip them with Stinger missiles and everything else to go after the Soviets inside Afghanistan. And we were successful. The Soviets left Afghanistan, and then we said, great, goodbye, leaving these trained people who were fanatical in Afghanistan and Pakistan, leaving them well armed, creating a mess, frankly, that at the time we didn't really recognize. We were just so happy to see the Soviet Union fall, and we thought, okay, fine, we're okay now. Everything's going to be so much better. Now you look back, the people we're fighting today, we were supporting in the fight against the Soviets.
Ufadhili wa hivi vikundi, kuna interview imefanyika pia moja kwa lugha ya Kiarabu, lakini aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Qatar amezungumzia swala hili kwa ufasaha sana na kwa utendeti kuanzia 2011 masuala haya yalipoanza. Wanasema ilipotoka kwamba watu wawili watatu wametoka dhidi ya Assad, tuliketi tukasema huyu jamaa lazima aondoke.
Bashar.
Bashar. Sema ilikuwa ni Qatar, Saudia, Emarat, Turkia, Marekani,
Wasuka mipango. Wasuka mipango hao.
wasuka mipango. Nchi ngapi hizo ziliketi? 5.
Nchi tano.
Kuna nchi moja haitajwi, lakini haitajwi kwa sababu tu, lakini ukija kuangalia hivi vita ambavyo vilikuja na nini, wana dori yao, wao ndo walikuwa wakiwatibu, wao ndo walikuwa wakiwafanyaje hapo mpakani Golan na nini, ni nchi wazi sana, lakini haihitaji kwamba ilishiriki.
Katika hao watano hivi Mturuki umemweka?
Mturuki yupo, Mturuki, Qatar, Emarat, Marekani na nchi gani na Saudia.
Sio kama ile system Sule ile wanasema Vidole vimeshikilia kamba alafu kuna
Naam. Aha, puppets na wale walikaa kwenye kikao wakaamua Bashar lazima aondoke.
Na huyo mmoja ambao hatajwi ni nani?
Ndio mkono wenyewe huo unaozungusha sasa.
Na huyo mmoja ambaye hatajwi, huyo maana yake hatajwi, lakini hata wakisema wanasema kwamba sisi tuliketi watu watano, lakini kuna mmoja ambayo inadhihiri, kuna mmoja ambaye Bashar kuwepo kwake pale kulikuwa kunamuumiza zaidi,
Na anaziba manufaa yake.
anaziba manufaa yake,
Nafikiri itajiunganisha yenyewe kwa sababu kuna hizo dola 10, dola milioni 10.
ambapo na vitu kama hivyo.
Basi
Wanasema mchango mkubwa wa silaha zinatoka wapi na nini na tunaainisha nani? Maanake ukiangalia silaha zinazomilikiwa na HTS, yani si kikundi kidogo, kikundi ambacho kinakuja na silaha cha kupindua serikali ya Assad ambayo ina silaha chungu tele. Sasa si kwamba waliketi kama Wapalestina wanapotengeza makombora yao sijui na vitu kama hivyo, si silaha toto, silaha hizo hazitoi jeshi.
Yani nyuma yao kuna wakubwa.
Aha. Na hata mkiwa wakaidi kiasi gani, hampigani kwa miaka ngapi hiyo? Mwaka 2011 mpaka 2024.
2025 sasa hivi tunaenda.
Miaka 13. Miaka 13 unafanya vipi? Wadadisi wanasema wanajeshi wa Assad walikuwa wakilipwa dola 40 kwa mwezi.
Dola 40.
Sasa 40, baadhi ya wachanganuzi wanaosema ni kwa nini wanajeshi wa Assad waliacha vita ni kwa sababu ya pesa ndogo walikuwa wakipewa.
We've seen that the Syrian army sort of were declined to fight. A conscript in the Syrian army is currently paid $7 a month. A general in the Syrian army receives $40 per month. The HTS and the others of the militia receive $2,000 a month. That is the state in which, I mean, really Syria just didn't have, for one thing, the resources to seemingly be able to put
Dola 40 kwa East Africa kwetu kwa mwezi unatoboa.
Yani ni pesa kidogo sana.
Labda tuambie kwa Tanzania ni ngapi, kwa sababu kwa Kenya nafikiri ni 50, sio?
Dola ikienda sana ni 5,000 za Kenya.
5,000.
Dola 40 tukipiga kwa 2000, tufanye 2500
Dola 40 ngapi?
Naam.
Kwa Tanzania inakuwa ngapi?
kwa Tanzania.
Itakuwa kama laki.
Aya.
Takriban 100,000 ya Tanzania.
Yaani utoboi, utakuwa tena unaishi chini ya mti.
Shilingi laki.
Wanasema baadhi ya vitu ambavyo viliwafanya wanajeshi kuweka silaha chini ni kwa sababu ya hali ngumu kama hii.
Chini ya mti.
Yaani mimi ni mwanajeshi napigana na upande wa pili, unanipa dola 40,000, hainitoshi chochote.
Yaani mimi nakusaidia wewe, lakini unachonilipa ni haki ya ndani na msaada unaotafuta.
Naam. Ni kidogo sana. Sasa ndo wakaacha silaha chini. Kipindi ambacho wanajeshi wa HTS wanalipwa dola 2,000 kwa mwezi.
Dola 2000.
Kwa mwezi. Sasa uuliza Ahmad Ashara anatoa wapi dola 2,000 za kuwalipa wanajeshi
Yaani
Dola 2000 kwa Tanzania ni kama milioni 5 na kitu hivi.
wake? Naam. Sasa Ahmad Ashara ama al-Julani anatoa wapi pesa hizo za kuwalipa watu kwa miaka ngapi?
Kwa miaka 13.
Miaka 13.
Zinatoka wapi? Na
Ni
Zinatoka wapi?
ni dola.
pakubwa.
Ambao nchi imeshindwa kulipa wanajeshi wake.
Na nafikiri tukielekea kufunga labda ni kwamba inaonyesha wazi kwamba Middle East kuna mchakato mkubwa ambao unaendelea, na haya maeneo tunayotaja, kwa mfano nchi ya Syria kama ilivyotokea nchi ya Lebanon na nini hivi, ni kama viwanja ambavyo kwamba ndani yake watu wanakuja kama vile ligi tu.
Sasa afu
Kuna nchi, kuna timu zinakuja zinachezea kwenye uwanja ule.
ni kama ligi, afu wanapeana bwana 2030 mtachezea sehemu fulani, 2000 na ngapi mtachezea sehemu fulani.
Naam.
Maana tulitoka Palestina pale Gaza, tukahama tukaja Lebanon, ingawa kule Yemen pia na wenyewe wapo wanapiga piga wanapasha.
Eh, aha. Wanajitafuta.
Sasa tulipokuja hapa Beirut, Lebanon, automatic ikarudi Syria baada ya makubaliano tu ya na Netanyahu na Hezbollah, tukaona direct imeenda.
Ahsan. Naam.
Okay, basi tulikuwa tunataka tugusie hata mambo yanayoendelea katika Afrika Mashariki na haswa Kenya, Tanzania. Tunaona Tanzania kuna mvutano kidogo kwenye chama cha Chadema.
Mchakato.
Chadema.
Chadema pale kuna Tundu Lissu pale na yeye anaupiga mwingi na mwenyekiti wake Mbowe. Yaani mwenyekiti na makamu mwenyekiti
Wanapigania kiti.
Wanapigania kiti.
Na
Sasa ni jambo zuri, lakini tukipata muda tunaweza tukalizungumzia pia na hilo. Na Kenya pale tuna issue ya nini ile tulikuwa tuna
Kuna uteuzi wa mawaziri ambao ulitokea katika wiki hii iliyopita.
uteuzi wa
Alafu kuna hivi vita vya serikali na ng'ombe na wenye ng'ombe pia wanapambana.
Serikali ya ng'ombe na mwenye ng'ombe.
Na mwenye ng'ombe na serikali.
Aha.
Yaani kwa lugha nyingine tunasema kwamba ule mlima uliguswa.
Mlima uliguswa.
Utakuja kutupa tafsiri ya mlima uliguswa.
Afuatilie Taswira 411 tutajua.
Kama kumaliza, unajua kipindi cha corona tulikuwa tumezoea kumuona waziri ambaye ameteuliwa sasa kuwa waziri wa kilimo, alikuwa ndo waziri wa mambo ya afya, akitutangazia kwamba idadi fulani mpaka leo wamefariki, wamepatikana vipi na chanjo inakuwaje. Sasa lakini yeye amekuja kwa sababu yeye ni mtaalamu wa chanjo. Naona Bwana Ruto aliona huyu ni mtaalamu wa chanjo na ng'ombe sasa hivi mifugo inahitajia chanjo, akamleta mtaalamu wa mambo haya.
Kwa nini?
Mpenzi mtazamaji, tutarudi katika Taswira 411 kwa mara nyingine. Tuna mambo mengi ya kuzungumzia, lakini endelea kutufuatilia. Utaridi Ci Media ipo kwa ajili yako.